Sifu Yesu Kristu. Habari za baridi? Ni nzuri kweli? Siamini kwa sasa hivi mlivyojishika. Ni kama mnateseka. Ila niwaambie, kama unaweza kuachia baridi, no, kama unaweza kuachia blanketi kwa muda huu kuwahi misa, wewe ni mtu muhimu sana kwa Yesu. Jipigie makofi. Mimi asubuhi nimefikiri mara mbili mbili, niende misa ya kwanza nisiende. Kwa sababu nilikuwa nimepanga misa ya kwanza, ilibidi nifike mahali nitupe blanketi. Alafu unaenda bafuni kwanza unawasha maji, unajua unakuwa unaweka mkono kidogo kuona kama imepata moto. Unaona hayo maisha jamani? Lakini yote baadaye nikakumbuka, akasema jamani, Mungu wangu ni mkarimu, amenikarimia uzima wa kuamka, ngoja niamke niende kanisani. Mwanzoni kabisa mwa misa nimewaambia kwamba mada kuu ya somo letu la leo ni juu ya ukarimu, na tunaiona vizuri kabisa katika somo letu la kwanza. Twende taratibu. Elisha alikuwa ni mtu mwema, anahubiri neno la Mungu, anahubiria watu maisha ya utakatifu. Akawa anapita mtaani kama sisi tunavyofanya. Akipita kwenye familia moja, mama mmoja akagundua akasema, huyu mtu ninavyomuona, huyu mtu ni mwema, na sio mwema tu, huyu mtu ni mtakatifu. Basi akasema tumfanyie nini? Anamwambia mume wake, hebu tukatengeneze chumba kimoja kule juu, awe analala huko. Alafu akaongea mambo mazuri tu. Mimi nilikuwa nashangaa kwa nini anasema ile mambo. Amesema mambo mangapi ya muhimu chumbani? Mambo mangapi? Amesema tumwekee kitanda, meza, kiti na taa, full stop. Na nikajiuliza wakati ule kweli kulikuwa na umeme ama ilikuwa ni hizi taa za chemuni hizi? Tumwekee alafu kumbe, hebu nataka tusafiri kitaswira. Fumba macho uende chumbani kwako uone una vitu vingapi chumbani. Wewe fumba macho tu. Kwanza mezani penyewe ukirusha kifaranga huwezi kukipata tena ulivyokaa. Acha sasa kabati. Kwa nini? Mimi nimefikiri sana, sijui wewe, lakini mimi huyu mtu anatuonyesha namna ya kuwa na kiasi. Kumbe chumbani tunahitaji vitu vichache, na chumba ni maisha yangu mimi kama mimi. Nahitaji mambo machache sana kwa kuishi maisha ya furaha na amani, mengine yanisaidie kufanya ukarimu. Mimi nimejiuliza, mbona hajaweka kabati? Ama nyinyi hamjasikia vizuri. Hajaweka kabati kwamba akiweka kabati atakuwa na kishawishi cha kufanya nini? Kujaza hiyo kabati. Kwa hiyo ameweka vitu vya msingi. Hebu tusafiri tena, kabati yako ina nguo ngapi? Kuna wengine leo asubuhi asubuhi wamechelewa misa kwa sababu mpaka atafute kiatu cha kumechisha na nguo yake. Viatu ni vingi mno. Kwa hiyo safiri, ili uwe mkarimu lazima kuwa na kiasi. Ili uwe mkarimu lazima utosheke na kile ulicho nacho ambacho kinanifaa kwa leo tu. Kila siku nawaambia, kama una nguo hujaivaa tangu mwezi wa 3, hiyo sio ya kwako. Kama una kiatu hujakivaa tangu mwezi wa 3, sio cha kwako, ni cha mwingine. Usisahau hiyo kitu: meza, kiti, kitanda na taa. Kuwa na kiasi. Sasa baadaye angalia ukarimu unavyolipa. Elisha hakujua kama anafanyiwa ukarimu. Baadaye alipofanyiwa ukarimu, Elisha akaguswa akasema haiwezekani. Akamwambia yule mtumishi, hawa watu tuwafanyie nini? Yule jamaa sala yake ni fupi tu, akamwambia hawajaweka hata mtoto. Angeweza kuambia kama unaangalia nyumba yao hii hawana kabati, hawana friji. Akaambia hawajaoa mtoto. Akawaambia hebu muite. Alikaribia mlangoni akamwambia, mwakani muda kama huu utakuwa na mtoto. Angalia ukarimu unavyolipa. Na huo ukarimu tunaona kwenye Agano la Kale, tunaona mwisho kabisa kwenye Agano Jipya, Yesu.
Anapokufa msalabani kwa ajili yetu. Lakini chanzo cha ukarimu kabisa wa Mungu ni kile kipindi cha Majilio ambako kilele chake ni Krismasi. Mungu anayejitoa kabisa anasema japokuwa alikuwa sawa na Mungu, akuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu. Aliachilia hayo yote akachukua hali ya utumishi mpaka akafa msalabani. Ile kuja kwetu ndio ukarimu wa Mungu. Mungu anakuja kushiriki maisha ya mwanadamu ili mwanadamu atakatifuzwe. Ndio chanzo cha ukarimu. Lakini ndani zaidi, huyu mama anasema huyu mtu atakuwa ni mtumishi wa Mungu. Mimi na wewe ni watumishi wa nani? Ni swala la kujiuliza. Mimi na wewe ni watumishi wa nani? Ninapotembea nikapita nyumba moja kwenda nyingine, ninapeleka ukarimu au napeleka umbea? Napeleka ukarimu au napeleka majungu? Napeleka ukarimu au napeleka majivuno? Angalia, mara nyingi tukienda kwenye misiba huwa kuna mambo matatu. Kwanza tunataka kuangalia wamechinja ng'ombe wangapi. Huwa tunauliza, tukisikia hawajachinja ng'ombe wengi hatuendi, kwa sababu bufeni tutakuwa tunakanyagana. Ya pili, kama huyo mtu alikuwa ni kichogo, tunataka kwa hivi kweli amekufa ama tunadanganywa au tumepigwa? Na kama alikuwa mwema, tunaanza kusema jamani, jamaa alikuwa mwema, ngoja walau na mimi nikaweke mdomo. Wakati mwingine tunaenda kuangalia amezikwa na jeneza la shilingi ngapi? Mimi mama yangu hawezi kuzikwa na jeneza la 700,000. Mimi hapana, haiwezekani. Mara nyingi tunaenda kwenye misiba, kwenye sherehe za watu, sio kwa sababu ya ukarimu, kwa sababu ya kutafuta majungu. Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye somo la kwanza, tuweni wakarimu kwa kila jambo. Sasa utajiuliza, mimi nitakuwa mkarimu namna gani? Kila siku naongeaga kwamba ukiishi zile tunu za Injili vizuri, wewe utakuwa mkarimu. Wema, upole, kuwa mtu wa kiasi, kuwa mwepesi kusamehe na kadhalika na kadhalika. Na kama nilivyosema mwanzoni kabisa, ukisoma kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 28 mpaka 32, anasemeni kuweni wafadhili nyinyi kwa ninyi. Ukifanya mtu akacheka, umemfadhili, umekuwa mkarimu. Ukifanya mtu akatabasamu, umemfadhili, umekuwa mkarimu. Alafu na mambo mengine na mambo mengine na mambo mengine. Sasa somo la pili akasema vizuri, anaongea juu ya ubatizo na analinganisha na kifo cha Yesu, kwamba katika ubatizo tumekufa na Yesu na kufufuka. Sasa mtu anayeishi maisha ya ubatizo lazima atakuwa mkarimu. Ubatizo unatupatia neema ya utakaso na kutolea dhambi zetu zote, kutufanya wana wa Mungu. Wana wa Mungu wanapendana. Ndio anasema tunakuwa viumbe vipya. Niwaombe chonde chonde, kama ulibatizwa kuanzia leo basi badilika. Hivi hujawahi tendewa kitu na mtu unajiuliza hivi na huyu alibatizwa? Hujawahi? Au unatendewa kitu chema, mtu anakutendea unasema huyu atakuwa ni first born wa Mungu huyu. Yaani namna alivyokutendea unasema hajaitokea. Kwa hiyo ubatizo unipe neema ya kuwa mwema kila siku kupitiliza. Haya, sasa somo la Injili ni somo ambalo mara nyingi hatupendi. Mmesikia vizuri? Sehemu ya mwisho ni nzuri, anaongea tena juu ya ukarimu. Anasema ukimpa mtoto huyu kidogo tu, yani kidogo tu kikombe cha maji, unazo baraka. Lakini mwanzoni anaongea juu ya kujikana. Anasema anayempenda baba, mama, mke, watoto na nini, anistahili. Na anayetaka kunifuata lazima abebe msalaba wake kila. Huu Katoliki ni mzuri na mimi naupenda, lakini ikifika kwenye kubeba msalaba, hapo ni kitu kingine. Sasa ngoja niwape mfano mdogo tu, alafu niwape maelezo. Siku moja nimeenda kwenye msiba huko Kameruni, kijana mmoja akawa analia, yana akalia akalia akalia. Basi mimi nikafikiri ni ndugu ya marehemu. Tulipomaliza mazishi nikamfuata, kijana huyo marehemu alikuwa ni nani kwako? Akasema, padri, mbona hata jina lake nalifahamu. Sasa nikasema, mbona umelia sana kiasi hiki? Akasema, huku kwetu.
Ukilia sana unapelekwa kwenye buffet yenye nyama nyingi. Umeona, mimi muda wote kwenye msiba na mimi kidogo nianze kulia, yani mbona alivyokuwa analia na mimi kidogo nianze kulia, yani uchungu kaniingia. Kumbe maskini hata marehemu jamaa mjui hata jina. Anasema kwenye msiba ukilia sana unapelekwa kwenye buffet yenye nyama nyingi. Inawezekana na mimi miaka yote nimebatizwa, lakini sijaelewa Ukristo ni nini. Ninaenda kanisani, najua Ukristo ni kutoa sadaka, napokea Ekaristi, tunapiga makofi, tunakata kona. Sijagundua kwamba ili kumfuata Kristo kuna pia kitu cha kulipa na kikwepeki changamoto za maisha. Niliwaeleza, narudia kwa mara ya mwisho. Mnaendaga njia ya msalaba? Kituo cha pili kinasemaje? Kituo cha pili kinasemaje? Yesu alafu anasema tuombe. Anasema na mimi nao msalaba wangu. Anaanza na nani? Anaanzaga na jirani yangu, mwenzangu wa ndoa, baridi ambayo kumbe hata baridi sehemu ya msalaba, joto, watoto, kazi yangu na vishawishi vingine. Alafu kituo cha 13. Najua mnasema mbona anatulisha tena kwa lazima. Kituo cha 13 wa wapendwa, tumalize. Yesu wangu. Hivi nyinyi Wakatoliki na mnakujaga njia msalaba wakati wa Kwaresima? Haya, kituo cha 13 Yesu anashushwa msalabani. Alafu anasema tuombe. Na hapo apapasi macho, anasema Mungu tusaidie kuelewa na kukubali. Sio swala la kubembelezana kwamba changamoto zote za maisha zinaisha mtu akifa. Tumeelewana? Changamoto zote za maisha zinaisha mtu akifa. Kwa hiyo maisha yetu wa Kristo yako kati ya kituo cha pili na cha 13, hapo katikati ndio tunapiaga hapo. Kwa hiyo kama hujafa useme umbea utaisha, utapunguza. Baada ya kupiga umbea mara 10 utapiga mara 2 kwa siku. Baada ya kuwa mchoyo mara 40, labda utakuwa mchoyo mara 5, lakini huwezi kuacha uchoyo. Sasa kituo cha 5 na cha 6 kinasemaje? Ili tusaidiane. Kituo cha 5 Veronica anafanyaje na jiji? Alafu anasemaje? Ukarimu unatuomba kupangusana machozi. Ninapomkarimu mtu, ninapomsaidia, inawezekana nikamsaidia school fees, nikamsaidia chakula, nikamsaidia mawazo mazuri, ninampangusa machozi. Lakini je, mimi ni mtu wa kupangusa watu machozi ama kuwaongezea machozi? Mimi ni kitunguu cha kuleta ladha kwenye chakula ama ni kitunguu cha kufanya kulia macho? Kituo cha 6, nani anapokea msalaba mheshimiwa? Kuwa mkarimu ni kupunguzia watu misalaba katika maisha. Nikiweza kupunguzia watu msalaba, huo ni ukarimu. Lakini pengine mara nyingi maisha yangu yanakuwa kinyume. Baada ya kupunguzia watu msalaba, mimi naongezea watu misalaba. Kuna namna nyingi sana watu nawaambiaga wanacheka. Unaenda hospitalini, mtu anaenda hospitalini, unaenda kumsalimia mgonjwa baba yako, anakuambia, unaambia baba yako anaumwa nini? Aisee, ana kifua kikuu kinamsumbua. Oh, yo, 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 usiniambie, kiliua mama yangu. Kweli ni tendo jema, nimeenda hospitalini, nimeacha yote kwenda kumsalimia mgonjwa, lakini nimeacha maumivu badala ya kuacha uponyaji. Huu ugonjwa ni mbaya, ulimuua. Ninachokuambia ni nini? Kwamba jiandae, tayarisha jeneza mapema, huyo anaondoka. Huo sio ukarimu pia. Hata namna yetu ya kuongea inaweza kuonyesha kwamba mtu ni mkarimu, huyu mtu ni mwema. Huwa nawaambia, karibu baba. Huwa nawaambia mara nyingi tunajificha katika mambo mema, lakini Kama wauza jeneza. Muuza jeneza unaenda kununua jeneza kwake, umefiwa na baba, alafu anakuambia karibu tena. Lakini sana fanya biashara na unafurahi amekuuzia, pengine ulikuwa na 800,000 ukambembeleza, jamani sina mimi niuzie. Anakuambia basi haya, leta 500,000, leta 750,000 na mimi nusu hiyo ni mchango wangu 50,000. Lakini anakuambia karibu tena. Maana yake nini tena? Nikimaliza kuzika baba, mtoto wangu pia afe, nije tena nikanunue jeneza. Ndio maana yake. Mimi ningekuwa muuza jeneza, baada ya kuuzia nikwambia si pole sana, Mungu awasindikize kwenye msiba. Lakini anakuambia karibu tena. Kwa hiyo tusitafute ukarimu mbali sana, uko hapa katika maisha yetu ya kila siku. Alafu angalia Yesu kitu anachokitumia, anasema, yani niwaambie kitu. Yaani amesema atakayekuwa mdogo tone la maji. Yaani una 1000, hajakwambia msaidie mwenzako 1000 nzima. Wewe mpe hapo hiyo 1000, mpe 100 tu. Una debe zima ya mchele, jirani anapita, hajakwambia mpatie debe zima, mpatie kilo moja tu, yaani kwambia tone tu. Nikija kwako naomba ushauri, sijakwambia ukae na mimi siku nzima, ni sekunde tu, bwana 1 2 3 nifanyeje? Maisha yanakwenda. Sasa twende, na ndio namalizia. Yesu saizi unasikia anawaambia lazima mjikane, mbebe msalaba, na anayempenda hivi na hivi na hivi amestahili. Sikia, twende sasa. Mathayo ameandika Biblia yake kama Myahudi wanapenda mambo matano matano. Sawa? Tuko na vitabu vitano vya Musa, kitabu cha Mwanzo, Kutoka, mpaka Kumbukumbu la Torati. Na Mathayo kwa kusoma pia Zaburi ziko 150, lakini zimewekwa katika vitabu vitano, na Injili yake ameweka kwenye vitabu vitano. Sehemu ya kwanza, sura ya kwanza mpaka naomba tu, yaani ukielewa hilo mwalimu mzuri sana. Kwa hiyo hata somo letu la Injili leo litakupa faraja na uponyaji ukielewa vizuri. Sura ya kwanza mpaka ya 4 ni utangulizi, anaeleza Yesu alivyozaliwa, alivyoenda kuteswa. Sasa kitabu cha kwanza kinaanza na sura ya 5. Anawapa zile heri 12, heri wenye moyo safi, heri, na hizo zinatufanya kuwa wakarimu ukiishi hizo heri. Alafu baada ya hapo anaanza kuwafundisha watafanya nini. Anaanza kuponya. Sasa ile sura ya 7, 8 anaponya. Na kwa nini? Katika Agano la Kale kwenye kitabu cha Kutoka, Waisraeli walipigwa, Farao alipigwa mapigo mangapi? 10. Na Yesu anaponya mara 10, kwamba watu wa Agano la Kale waliumizana, watu wa Agano Jipya tunaponyana. Na unapomponya mwenzako ni tendo la ukarimu. Sasa unamponyaje? Ni kwa hizo kuishi hizi tunu za Injili. Unamponyaje? Ni kwa kutumia vipaji vyako vizuri. Sasa baada ya hapo kitabu cha kwanza kinaisha kwenye sura ya 9 ya 10. Kitabu cha 10, 11, 12 ni kitabu cha pili. Sasa hapo ndiye anawatuma kwamba si nimeshawafundisha mmekuwa imara, sasa nawatuma na nyinyi mkahubiri neno la Mungu. Sasa kumbuka kitabu cha tatu ni sura ya 13, 14, 15, na hasa sura ya 13 mtaisikia huko mbeleni. Yule mpanzi alienda kupanda mbegu, nyingine zikafanyaje? Nyingine. Sasa anajua hawa waheshimiwa ambao nawatuma watakutana na magumu katika kueneza neno la Mungu. Sasa wasipokuwa tayari kujikana hawatatoboa. Yaani ukienda kule kukutana na machungu unasema mimi hapana, narudi nyumbani. Anawatayarisha mapema, mnaenda kuhubiri neno la Mungu, sio kwamba mambo yatakuwa shwari. Kwani kwenye jumuiya zetu mambo ni shwari? Mtu unamwambia mchango anaujua kabisa, anasema yeye umejifanya baba paroko. Yaani imetangazwa vizuri. Ukiwa kiongozi huna moyo, unaweza kusema mimi najiuzuru, mimi hii kazi siwezi. Wanawaambia jamani, Roho Mtakatifu hana zamu yetu ya kutegemeza. Kwani kila mwezi tunategemeza? Na kila mtu anajua. Jamani, mwisho wa mwezi zaka. Zaka. Umeona maisha ni haya haya tunaposema kujikana. Kwa hiyo inafika unasema mimi kwa kweli haya maisha mimi sitaki uongozi. Sasa baada ya kwa hiyo anawatayarisha mapema kwamba mnapoenda kule msifikiri mambo yatakuwa shwari.
Sasa tuna kitabu cha tano, no, kitabu cha nne. Kitabu cha nne ni juu ya maisha ya pamoja, na sasa hii sura ya 18 kwamba mnapoenda kule kuhubiri ni sawa, utapata changamoto, lakini pia kati yenu mambo yatakuwa shwari, kwa sababu Petro anakumbuka anasema, ndugu yako akikosea msamehe mara ngapi? Sio yule ndiye kumhubiria, huyu tunayehubiri pamoja, maisha yetu ya pamoja. Alafu kitabu cha mwisho ambacho hasa sura 25 ni hukumu. Nilikuwa uchi, nilikuwa uchi, nilikuwa na kiu, nilikuwa na njaa. Kwa hiyo hukumu kwa Injili ya Mathayo, hukumu inatokana na kitabu cha Luka. Kama uliishi vizuri zile A 12, hukumu kwako itakuwa rahisi. Kama uliishi vibaya A zile 12, hukumu yako itakuwa mbaya. Kwa hiyo leo tuko kwenye kitabu chetu cha pili cha Injili ya Mathayo, na anawatayarisha kwamba muwe tayari kujikana. Kumfuata Yesu Kristo inahitaji kujikana. Nimewapa mfano mdogo, nyinyi mkacheka. Kuamka asubuhi kuachia blanketi, ndugu yangu, sio rahisi. Ni namna pia kujikana. Kutoa kitu msaidie mwenzako pia inahitaji kujikana. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwenye misa yetu ya leo tuwe wakarimu na tukitambua kwamba chanzo cha ukarimu ni Yesu mwenyewe, na kwa vile tunamfuata kila siku, lazima tu atatupa neema ya kuwa wakarimu, na tukiwa wakarimu pia tunapata baraka zaidi na zaidi, kama tulivyoona kwenye somo letu la kwanza. Tumsifu Yesu